I can beat you.
No.
Bro, you play with me, bro. Do you think me I'm stupid?
Wow. Yep. Sasa
How are you? Uko poa? Mama iko wapi?
Kwa nyumba anafight na uncle.
Wana fight na uncle. Wana fight na uncle. Wanapigana.
Babe.
No. It's not what you think like. It's not what you think like.
Mbona umekuja na hukuniambia?
Bro, I can beat you.
No.
Bro, are you playing with me, bro? Do you think me I'm stupid? Hey, you come. Wait, you.
Pigana.
You.
I'm sorry, I'm sorry. It's not what you think.
You're trying to It's not what you think.
Eh, mimi
You're trying to play with me.
Si hivyo, hapana, si hivyo babe, si hivyo.
Naenda kukaa na mwanamke Wayne. Huyu ni mtoto mdogo Wayne.
It wasn't like this.
Huyu ni mtoto mdogo. Unadhani hiyo kitu itaita kwa mtoto?
Hawezi mtoka, najua. Najua hawezi mtoka.
Mimi nitaexplainia nini mtoto Wayne? Hebu niambie, nita explain mtoto nini?
Lakini mbona mlimuonyesha? Why did you have to tell?
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass.
Si nimeweza kutafuta venye nitaweza kupatana na nimeweza kupatana na Wayne. Ndio huyu Wayne hapa. Nimeweza kupatana na yeye. Wayne, mambo?
Yes. Poa.
Unajua bibi yako aliweza kunitafuta YouTube.
Sikujua lakini ndo nimejua.
Sasa si aliweza kunitafuta YouTube because aliona hiyo drama yenye imekuja hivyo hata ameshtuka. Ndio huyu hapa.
Yes.
Mwana baba. Hmm? Mbona mtoto wako anakuogopa?
Imagine sasa, fika pale mpaka mtoto hata anashindwa kuface babake.
Eh?
Imefika pale mpaka mtoto anaogopa. Namwambia enda kwa baba, amekataa, amekwamilia tu hapa kabisa.
Ndio kwenda kwa baba. Kwa nini?
Imagine.
Yeah. Mbona mtoto anakataa?
Yeah.
Mbona mtoto anakataa?
Maybe juu venye mamake amemwambia, si unajua tu wanawake venye wanakuanga.
Ala.
That I'm the bad guy nini, makosa zote ni
Aha.
Mimi nimemwambia ama ameona mwenyewe.
zangu.
Mhm.
Unakujanga kwa nyumba Wayne?
Sikujangi babe, sikujangi kwa nyumba.
Wayne, seriously, siku ya mwisho uliona mtoto wako ilikuwa lini? Hata simu tu Wayne kupigia mtoto wako na kupigia uongee na mtoto wako, unasema hapana, ngoja kwanza niko kazi, niko kazi. Kazi gani hiyo Wayne? Kutoka utoke kwa nyumba useme unapelekea nani pesa hadi saa hii, mpaka pesa hadi wale hujaifika kupeleka, urudi kwa nyumba.
Babe, sasa hivi tangu tukue, unajua tumekuwa na issues na my wife, sijakuwa home for the past 3 days, unajua.
Mhm. Lakini yeye anasema issue like hiyo issue ilikuwa kitu petty.
Yeah, it was a petty thing but kwake, lakini kwangu ikuwa petty. Unajua tulikuwa tuna issues at home, so I had to leave kidogo, unajua.
Kwani mtu akiwa na issue anatokanga ama is found the way to solve it out?
Lakini I usually they are my family, lazima kila kitu wako nayo, the bills I pay the bills, hao wako sawa.
Wayne, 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 Wayne.
Najua ni venye saa zingine kuna mwanaume unajua tuko busy, saa zingine sina time ya my kid, my wife, najua.
Una time hadi kuja kwa nyumba Wayne?
But babe, ni time, najua saa ni job, shughuli ni mingi, shughuli ni mob.
Hey. Wayne, una time ya kuja kwa nyumba?
Najua niko huku nje kutafuta, lazima ni search, unajua eh?
Unalala wapi Unalala wapi Wayne?
Nalala tu kwa mahoteli nikienda job, maybe nimeenda nimetravel baby, unajua.
Hey. Wayne, unatoka kwa nyumba unaniambia kazi gani Wayne? Unakupata Wayne, nakupata kwa Wayne.
Ah, nimeenda job baby, sikiza nisikie tu tafadhali, acha hiyo.
Hey, Wayne, Wayne nakupata kwa nyumba ya brother yako Wayne, Wayne.
Ah, hapana, hizo ni hapana, tulia, hizo tu si unajua tu watu wanataka kutuharibia baby, usikuwe hivyo please tu, please please, najua please tu, hizo ziliku, hapana babe, nisikize, hapana.
Hey. Hey. Wayne, kwa nyumba ya Wayne, mtoto mdogo kuniliko Wayne, unaenda kulala kwake Wayne, kwani nini unakosa kwako Wayne?
Hapana, hapana, ilikuwa makosa huyo msichana baby, please baby, usikuwe hivyo please, niyo msichana, niyo msichana, si unajua wanawake tu, haikuwa my fault, haikuwa fault yangu, hapana, haikuwa fault yangu, haikuwa fault yangu baby, haikuwa fault yangu, haikuwa shida yangu, haikuwa fault yangu, unajua nilikuwa nimeenda huko shughuli zingine, but unfortunately ilifanyika, unaona, haikuwa hivyo, haikuwa ifanyike hivyo.
Hey. Wayne, mwanamke kutoka siku 3 Wayne kwa nyumba ya brother yako Wayne. Hey. Wayne, unaacha familia unaenda kwa nyumba ya familia ya wenyewe hey, Wayne.
Babe, haikuwa ifanyike hivyo babe, wewe ni wife yangu. No, no, si hivyo, si hivyo, haikuwa hivyo, unajua Hata huyu mama hapo huyu ndo alikuja kuturecord, ndo aliharibu hata hiyo ndoa hapa, sijui hata anaturecord.
Ameharibu ndoa. Wewe
Si
Nani huyo?
Wayne uliharibu ndoa yako ukatoka.
huyu hapa huyu mama. Huyu hapa huyu ndo alikuja kama si hawa watu wa kurecord tungekuwa hapa the first place.
Nani huyo? Mimi. Ala. Kwa hivyo
It wasn't my problem.
Wewe ukitoka kwa nyumba alikuwa Wayne. Ukitoka kwa nyumba alikuwa.
Hakukuwa, hakukuwa.
Eh. Ukienda kukaa kwa mwanamke Wayne alikuwa.
Hakukuwa, hakukuwa, hakukuwa.
Hey.
Huyu msichana ndo alikuwa na maissues mingi babe, unajua? Haikuwa fault yangu. Mimi nilikuwa nimeenda huko shughulika.
Wayne issue kidogo Wayne tunakosana unaenda kukaa na mwanamke Wayne.
Hapana babe, hapana, si hivyo. Hapana, si hivyo babe, si hivyo.
Huyu ni mtoto mdogo Wayne.
It wasn't like this.
Huyu ni mtoto mdogo. Unadhani hiyo kitu itaitoka mtoto?
Hawezi mtoka, najua hawezi
Mimi
mbona
mtoka.
nitaexplainia nini mtoto Wayne? Hebu niambie, nitaexplainia mtoto nini?
Lakini mbona mlimuonyesha? Why did you have to tell her? Na ni mtoto mdogo.
sasa mtoto si anapatana na vitu
Kuna vitu zingine mtoto hafai kujua.
Mtoto alikuwa na simu Wayne.
YouTube.
Hapana.
Si ako na simu anaangalia.
YouTube hata iko restrict. Hapana, hufai kumuonyesha babe. Surely vitu kama hizi unakaa mtu na solve problem.
Wayne vitu zima kama Wayne.
Ai. Ai. Baby. Baby. Ah,
Hey.
Ni nini mama?
hapana.
Hmm?
Hey.
Ni nini?
Wayne mtaambia nini mtoto?
Eh? Mbona umekasirika?
Hebu ona mtoto mpaka analia Wayne.
Baba.
Ako na nini? Eh?
Mom, si hivyo mama.
Anachapa mama?
Hii ni familia yangu, unacheki?
Mbona unafanyana mtoto venye anakaa?
Hapana, hii ni familia yangu. Huyu ni mtoto wangu na nampenda sana, unaona?
Mbona mtoto anakataa? Mbona unakataa baba?
Ni vitu zilifanyika, sasa ningekataa.
Eh? Mbona mkata?
Taki.
Kwa nini? Mbona mnaona mtoto venye anakataa?
Ni vitu zilifanyika.
Seriously Wayne, explainia
Si ni
Mbona unakataa baba?
nini mtoto?
mamake vitu anafanya, ni vitu mamake anafanya.
Mbona dhani sisikie uchungu mimi? Ingekuwa ni mimi nimekuwa kwa nyumba ya mtu ya mwanaume mwingine Wayne.
Najua unasikia uchungu. Babe, lakini nimekuwa nikiwatekea kila kitu, si mko nayo. Kuna kitu sijakuwa nikiwafanyia.
Wapi Wayne? Pesa ni kila kitu Wayne.
Attention, najua saa zingine unataka attention, lakini niko job.
Mimi usinipee basi, supe mtoto wako Wayne.
Sawa, nitakuwa there for her.
Sasa hiyo nini
Nitakuwa there for her. Ni sawa.
Baba ni mzuri.
ishafanyika sasa, nifanye nini?
Ishafanyika, ishafanyika.
Baba ni mzuri. Kwa nini?
Una ni kitu naweza kaa hivi ni kama
Ni mbaya.
Eh?
ulianguka chini kasahau Wayne.
Hawezi, hawezi.
Mbaya.
Najua hawezi sahau
Hey.
Nasikia ati mtoto ati baba ni?
babe. Najua hawezi sahau.
Mbaya.
Nasikia mtoto anakuita hata wewe ni mbaya. Mbona ni mbaya? Unataka kwenda naye? Kwa nini?
Taki.
Nataka mama.
Sasa unaona hizo ni vitu mamake amemfeed negative, vitu negative thoughts, unaona? Mimi si mbaya, napenda mtoto wangu, nimekuwa there for her, nampeleka ameenda shule ako poa, school fees kila kitu nalipa.
Ataanza kumfeed
Hey.
Nyumba ako nayo ako sawa.
Eh, Wayne.
Ni venye saa zingine sitokeangi, unaona bro akinituma mashughuli zingine naenda.
Huwezi hizo mashughuli, mbona waambiangi wife hata muende naye?
Sasa unajua pia wife yangu ako shughuli zake pia. She has her own business.
Aje Wayne, lakini nikuulize, umetumiwa pesa upelekee bibi yako mdogo, wewe unapeleka kama nani?
Najua, najua babe, najua.
Mbona mimi mke usinipe mimi nifanye hizo jambo, wewe unaenda kufanya kama nani Wayne?
Ningejua ningefanya, ningejua, sikujua ingefanyika hivyo.
Sasa hizo siku 3 umefanya sawa, umefanya, ulipeleka pesa siku 3 Wayne, siku 3 Wayne.
Wewe unasema siku 3.
Sasa si ndio mwanamke, huyu mwanamke
Mbona unasema siku 3 na umekuwa ukipeleka huyo dem dinner date?
Eh.
Hivyo ndo alituambia. Si ulisema ulikuwa unampeleka
ya
Sasa
dinner?
nampelekanga na my niece pia wote, nawapelekanga out.
Mtoto ule mdogo alisema mama apikangi chakula, wanapewanga mkate, soda na chipo. Huyu anaenda na mamake wanaenda date. Hivyo ndio mtoto alisema.
hey.
But they are my family tu, unajua.
Hey.
Si ukiamua kuwachukua dina, chukua mpaka bibi yako wote.
Ni wife ya my brother, wife ya my brother.
Wayne, ulitupeleka sisi familia yako lini out Wayne?
Ah, ni kitambo babe, ni kitambo, ni kitambo, ni kitambo babe.
Unaenda kupeleka wa bibi yako Wayne, mimi ni familia yako Wayne, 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 nitakuua.
Oh, baby, ah, ni kitambo, najua, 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 pole, najua, najua, pole.
Hey. Hey.
Tunaweza solve hii issue. Niyo msichana kona mambo mingi.
Hey, Wayne. Msichana mgani Wayne?
Niyo msichana, niyo wife ya brother yangu, unajua.
Mgani? Ulienda kufanya nini kwake Wayne?
Mimi nilikuwa nimeenda kupeleka pesa, wewe si unajua.
Hey.
Na kulipa bills na kuangalia kama wako sawa, kama kuna vitu wanahitaji.
Hizo siku zote
Si tulikuwa na issues, singerudi home, singerudi home, tulikuwa na issues.
ulikuwa nenda kama security. Kitu kidogo inatuma Wayne uende ukae, kitu kidogo.
Ah, tulikuwa na issues babe, singerudi home, singerudi home. We had some issues.
Kwani hiyo issue ilikuwa inatoshana aje ni
Unaona?
Eh.
solve?
Ilikuwa tu financially tu issues tu na my wife pale home nini vitu tu.
Na si unatumiwa pesa mingi na bro.
Unajua?
Bro si anakutumia do mingi.
Yeah, ananitumia a lot of money, ananitumia a lot of money.
Na sasa kama anakutumia hiyo do mbona like
But sasa unajua kuna problems zingine, pesa zingine za shughuli zingine huwezi tumia home. Unaona? Yeah. But sasa singeenda kusleep kwa hotel, unaona? So mimi niko acha nilale huko home juu kuna rooms zingine.
Huwezi kuja kwako.
Singerudi home babe.
Unaenda kufanya nini kwa nyumba ya brother yako na hayuko Wayne?
Sasa tulikuwa tumekosana. Tulikuwa tumekosana, sio tu tulikuwa na hasira. Ningekujaje home?
Sasa mimi ningekuwa kwa brother yako na bibi yake hayuko, wewe ungefanya nini Wayne?
Ningejam, najua, ningejam babe, ningejam.
Alafu wewe unaona ni furaha, nafai kufurahia sasa bwana yangu alienda kakaa.
Haufai kufurahia. Tunaweza solve hii problem babe, unajua?
He.
Nakutaka we back na mtoi wangu. Nyinyi ndo family wangu.
Mgani mwenye hata kutaki Wayne, mtoto
Mtoto
Hapana.
wako mwenyewe hata anakukataa na songa mbali na
anakukataa.
Hapana. Si unajua tu mambo ya
wewe Wayne.
Ende umuongeleshe ndo huyo.
mama. Angalia, angalia sasa.
Hebu ona.
With time tu tutajua venye.
Hutaki baba?
With time tutajua tu venye.
Eh? Kwa nini? Eh?
Hey. Hey, Wayne.
Ashindangi na wewe. Hmm? Naona hata mtoto juu hujashinda na.
Wayne, sasa nini mtoto unamuonyesha seriously? Wewe unaenda kujibamba na mtoto wenyewe wako unawacha. Wayne.
Baby. Tutajua tu venye tutasolve hii problem.
Hey.
Tunaweza kaa chini tu tutatujue na familia yangu tu irudi back.
Hey.
Unajua hivyo ndio tunaweza taka. Unajua?
Naona hadi bibi yako hapo unampea stress. Ona mtoto anakuona hivi anakimbia.
Eh?
Hey, Wayne.
Babe, tunaweza solve hii problem. Unajua alikuwa huyu msichana.
Wayne, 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 wachana mimi Wayne.
Seme tu ni shetani, sikujua.
Hey.
Unaona vitu zingine aliniseduce baby, unacheki.
Sasa ndio umejua ni shetani Wayne. Eh, siku tatu.
Sasa alafu tena alitake advantage, tulikuwa na wewe, tulikuwa tumekosana na wewe, unaona?
Hata hii kijambo ishafanyika ndo. Su
Eti kwa hivyo ulitafuta mwenye atakukuli stress ama?
Babe, hiyo time si hivyo, unajua hiyo time kusema ukweli, hiyo time I had some issues with my wife, unaona?
Unaweza kaa? Mhm. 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 Mhm.
And then pia kuna areas nilikuwa nafai kumake pale home kwa wife ya bro wangu.
Mhm.
So I went there.
Mhm.
Kwenda hapo nikaona by the way I can't go back home na tumekosana na wife yangu, si wote tuko na hasira, unaona?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lazima nimpatie space yake kidogo.
Mhm.
I was to go to a hotel lakini nilikuwa naacha ni doze pale kwa brother yangu, unaona?
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa kulala pale ndio hizo vitu zika happen.
Mhm.
Unaona? I didn't mean to, by the way. Ili happen to, unajua?
Mhm.
Yeah, Odem pia alitake advantage.
Kulala kwa hoteli ilikuwa shida ni nini?
I wanted to go there but
Ama hata uende useme aje, uambie bibi yako mimi hii issue like sina haja tuiongelelee sahi, tunaweza iongelea any other time. Hata kusumbua mtu utamsumbua.
siwezi. Angeniambia tu mam, tukae chini tutulie tu hivi tutasolve baadaye, lakini kitu kutoka kwa nyumba Wayne.
ai, bebu wangu mjui ni mtu makisirani, alikuwa mwaka moto, alikuwa mwaka moto, angesikizika.
Hey.
Anasema wewe ni kisirani.
Angesikizika. Kulala huko kwa bro tena kidogo vitu zimehappen, unaona?
Wajaje mimi? Ningekuwa mimi ni kisirani, ningekuwa nishamtafuta. Hata sasa singekuwa hapa, ningekuwa kwa huyo msichana nampiga vibaya sana. Mimi nimekupigia simu ndio nitake kujua, nikae na hawa watu nijue ni nini inatendeka.
Mhm, yeah. Eh, inge.
Ningekuwa mbaya mimi mwenyewe ningeenda kumtafuta, lakini nikasema nikae na wewe juu wewe ndio niliona umeipost na nikaona hiyo namba umeniachia hapo.
Mm. By then. Mm. Niliweka hapo namba yangu inakuanga hapo for anyone who need loyalty. So uliweza kunipigia kwa hiyo namba. Na hata ukipiga huko unajua ni mimi nitachukua, unajua unaweza pata ni ulikuwa ndani hata ni mtu mwingine, but that is my number.
Yeah. Mimi jua ni mtu mwingine atachukua hiyo simu ndio at least anaweza kunidirect ule nitapatana na wewe.
Mm. That is my number, guys.
Hey, Wayne, Wayne.
Mimi nataka tu kufix family yangu, hata kama si hatu ama loyal test babe, hapa hata tungekuwa tu bado tuko pamoja, unaona?
Hey. Wayne naona hata mtoto Wayne, mtoto hata hataki kuona Wayne, Wayne.
Hao watu wa kutest test sijui ma loyal test hapa, nyinyi ndio mmeniharibu, mnataka kuniharibia ndoa, unaona?
Tumekuwa tunakuharibiaje ndoa?
Nini ndo hey.
Azi hapana.
Na kuharibiaje ndoa? Okay, unajua hata at least
It was just a small, sikuwa napenda huyo dem, si ati nilikuwa na date naye. Unaona sasa kitu kidogo, yani imefanyika tu sasa nimekosana na wife yangu.
hiyo ni kitu kidogo.
Unaona?
Kitu kidogo Wayne
Ah, babe ni kitu kidogo. As long as sipendi ule dem, si ati nataka kuwa naye. Mimi napenda mtoto wangu na familia yangu.
umpendi, lakini Wayne mpaka mnaenda dinner date, mnaenda out Wayne
Ah, babe, si pia nishawahi kupeleka out mara kadhaa. Yes, so siku hizi nimekuneglect lakini ni job.
mara kadhaa. Pesa ya brother yako Wayne imetuma ukajaa kiburi.
Job.
Mm.
Hapana babe, si hivyo.
Hey.
Amekuwa na kiburi.
Si hivyo.
Pesa sio yako Wayne,
Mhm.
Si hivyo baby, si hivyo, hapana.
lakini umejaa kiburi, unafanya kila kitu unataka, familia yako kando, ulinde ukae na mwanamke
Hapana, si hivyo, si hivyo. Tunaweza kaa chini na tusolve hii problem.
mpaka nasikia mpaka unaambia hadi mtoto wangu akuli, mnambaia soda, nyinyi mnaenda out. Hey. Hey,
Mnaacha mtoto, yani ule mtoto ameteseka hapo peke yake. Like ungejua ungemchukua hiyo time.
ningejua, lakini kila saa unapigia watu simu, ye mwenyewe ashiki simu, huyu ashiki simu.
Mhm. Na ule mtoto ati wanambaia tu chipo na soda na ni mama yake mzazi.
Chipo na soda. Huo ni mtoto wangu Wayne, ni mtoto wako, unamwacha kwa nyumba na soda wako, unaweza mpea soda Wayne, alafu hey, Wayne.
Unajua wewe ni mtoto wa brother yako, ni mtoto wako. Na huyu pia ni mtoto wake pia because ni nini?
Mtoto wangu. Yeah, ni kweli.
Ni mtoto wa brother yako. So anamtreat kama mtoto wake.
Ni kweli, yeah.
We mtoto wako huyu ukiwachwa na yeye kwa that mean utamweka kama ule mwingine, utampea soda na mkate na chipo.
Mm-mm.
Ha?
Na sio siku ulisema eti mlimbea soda na chipu, alafu wanaambia mtoto akae nje, mtoto anakaa nje, mtoto anasema eti mama na ni anko na mama wanapigana huko ndani. Namuuza kwa nini? Eti anko alikuwa bila shati. Hiyo ni picha mzuri?
Ah, si picha mzuri, si picha mzuri. Lakini hata unajua mto hii, mimi ndo nilimleta hizo stuff. Venye nilifika ndo nilimleta hizo masoda, makeki. Alikuwa shakula obviously, maybe lunch. It was just a snack, unajua.
Niulize aje, mtoto okay.
Lakini sasa kusema ukweli, haezi danganya, haezi danganya, ni kweli.
Mtoto kama huyo anaweza danganya sahi? Nikuulize tu swali. Je, mtoto nimuulize alikula breakfast, hajakula breakfast? Umekula lunch, sijakula lunch. Mtoto analetewa chakula saa 12.
Sasa singejua, singejua. Unajua mimi nilikuwa nimefika,
Ungejua saa ngapi?
Angejua na mtoto alikuwa anajua anko anakuanga hapo na mlikuwa hapo.
Unakaanga huko Wayne.
ndo nilikuwa nimefika babe, sasa ndo sisi nimefika huko sasa baby.
Hey, Wayne, wewe.
Nika eh?
Wewe unaficha bibi yako vitu zingine like unaongea tu.
Nataka sana kupatana na huyu msichana nikae naye chini anieleze.
Ah, babe achana na hiyo story. Acha tu tukae tu chini mimi na wewe tu solve tu hii problem tu.
Hapana, itabidi itabidi kitu poa, the best thing ni huyo msichana atafutwe pia.
Mimi hata ndugu yako pia nataka tu hey, Wayne.
Huyo msichana babe, wewe deal basi na yeye. Ni sawa, wewe deal na yeye. Juu yeye ndo alianzisha hii maneno. Mimi sikuanzisha.
Yeye ndiye alianzisha. Yeye alikuja akakutoa kwako kwa nyumba Wayne, akakwambia kuja ukae kwa nyumba, si ndio?
Eh, yeye ndo alianzisha babe. Hapana. Hapana baby, hapana. Nilikuwa kwa room yangu ya huko kwa bro, hata nimetoka kwa bathroom baby.
Eh.
Akakuja kwa room yangu. Sikudanganyi baby.
Na nyinyi mlikuwa na majasho za nini? Na maji kwa kitanda imemwagika.
Mm.
Yes, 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 tulifanya hiyo kitu
Wayne, hiyo kitu ni Wayne.
Hmm?
lakini it wasn't my intention.
Hey, Wayne.
Mi nakubali, nakubali ya zamani, siwezi kataa, nakubali ilifanyika, ilifanyika.
Ni hata sijui kitu ingine. Mimi hata
Tugange yajayo, tuangalie mbele babe, tuangalie venye tunaweza fanya familia yetu ikuwe better. Najua najua sijakuwa there for you, lakini nataka sasa nikuwe there for you babe.
gani Wayne? Wayne hata Wayne, Wayne, Wayne.
Unajua na mtoi, unaona?
So
Niachane na mimi.
Tuache tu hii story babe.
guys, I think I think mnaona venye kumeenda guys. Huyu mama ako na hasira sana because husband wake kitu amekuwa akifanya hata mtoto yeye anamuogopa. So guys, stay tuned. Tutaweza kuona venye tutaweza kumeet na Bianca. Guys, to stay tuned na till then, thank you so much.